Ali, mkuu wa idara ya uenezi wa chama Chadema makuu. Kwanza moja kwa faida ya watu wote ya Watanzania ni tunapata ushirikiano mzuri sana ya Watanzania wenyewe, kwa maana ya kwamba huko nyumbani, lakini pia kwa Watanzania waliokuwepo mataifa mbalimbali na pia hawa ambao wako hapa Kenya, lakini pia tunapata ushirikiano wa mambo mbalimbali ya kiusaidizi ya kiserikali kutoka serikali ya Kenya. Pale tunapokuwa na matatizo yoyote yale, wako tayari wanatusaidia kwa mambo mengi sana sana. Lakini nini taarifa za kifedha? Msemaji wa taarifa za kifedha ni mwenyekiti na anatoa update. Nadhani kila press inapofanyika huwa anatoa update ya nini kilichoingia kutoka wapi, nani alitoa au ametoa kiasi gani. Nadhani hilo analifanya. Kwa hiyo atakapokuwa ameondoka Mheshimiwa Lissu, atakapokuwa tumemaliza masuala ya hapa Nairobi, pia nadhani mwenyekiti bila shaka atatoa pia taarifa ya so far tumefikia wapi. Kwa hiyo cha msingi tu cha kunote hapa, tunapata ushirikiano wa kiserikali wa Wakenya wenyewe mmoja mmoja, kwa Watanzania wanaoishi Kenya. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu, swala la Mheshimiwa Lissu limevuta hisia ya kila mtu na tunapata ushirikiano wa kila mtu kwa karibu zaidi. Kwa kifupi, serikali inapokuwa karibu manake kila Mkenya yupo karibu. Kwenda personally alifanya nini, nadhani kwa hilo siwezi kulizungumzia kwa sasa. Well, tunakuja kusalimiwa na watu mbalimbali hapa Kenya wanaotoka serikali, wanaosambaza kadri wageni wanavyokuja. Alikuja jaji mkuu mstaafu Mutunga, kama unakumbuka, Willy Mutunga. Wamekuja mabalozi mbalimbali, wamekuja watu wageni mbalimbali kwa kweli. Kwa hiyo ujumbe wa kiserikali wa Kenya kutoka kwa watu mbalimbali kwa kweli umetufikia. Yeye mwenyewe personally hakuwahi kufika. Salamu mbalimbali tunazipata kwa kweli. Mheshimiwa Lissu anaendelea vizuri. Kama unakumbuka kwenye presi ya mwisho aliyofanya mwenyekiti ya kufunga mwaka, alizungumza kwamba ameshaanza mazoezi ya kutembea na bado anaendelea nayo kwa ajili ya kuimarisha viungo vyake. Kama alivyosema, yuko out of medication, hana dawa zozote ambazo anatumia kwa ajili ya matibabu, kwa ajili ya kumtibu yeye pase. Hapa kikubwa sasa hivi kinachoendelea ni mazoezi, na kama alivyosema mwenyekiti ataondoka, mgonjwa ataondoka tarehe 6. Well, ataondoka tarehe 6 na ni kwa ajili ya further process hiyo hiyo ya kuendelea na mazoezi ili aweze kurudi kwenye kutembea kwa hali ya kawaida na kufanya mambo yake mengine kwa hali ya kawaida. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa ushirikiano ambao tumeupata Nairobi hospitali, wa wauguzi, madaktari, wafanyakazi mbalimbali. Amemaliza matibabu ya msingi yote ndani ya Nairobi Hospital, na hata hiyo physiotherapy kwamba Nairobi Hospital hawezi kufanya, ninavyokuambia anaendelea nayo, na ndio hayo unaona mazoezi ya kutembea. Kwa hiyo kikubwa.